Karibu sana, tuko hapa. Unajua karibia kila siku tunakutana hapa tukiwa na lengo zuri la kuendelea kujifunza na kusikia vingi ambavyo pengine hujawahi kuvisikia au umevisikia kidogo au hujawahi kuvisikia kabisa. Kwa hiyo tumekuwa kila siku tukikutana hapa na watu aina mbalimbali, watumishi wa Mungu, wengine watu wa kawaida ambao walipitia vitu fulani na mambo mengine mengi, lakini pia unakuwa ni wakati mzuri wa kusikia matendo makuu ya Mungu, namna ambavyo Mungu anawapenda watu wake kwa kuwaokoa kutoka kwenye shida, kutoka kwenye dhambi na kuwaweka huru na kuwafanya kuwa wazima. Kwa hiyo karibu sana. Leo tuko na mtumishi hapa ambaye sasa hivi namuona yuko vizuri hapo, amependeza kwenye skrini yako lakini nyuma kuna mambo mazito ambayo aliyapitia. Ushasikia kuna ugonjwa unaitwa kansa ambao hauna tiba. Hospitali zote, sehemu yoyote ile, dunia nzima, kansa haina tiba, lakini yuko ambaye anaweza katibu hiyo kansa, Kristo Yesu. Dada huyu alikuwa anaumwa ugonjwa wa kansa, lakini baadaye huko alisumbuka nao sana, lakini baadaye akaja akapona kwa maombi kupitia jina la Yesu, akapona akawa huru. Kwa hiyo nikukaribishe sana, twende tukasikie mambo mengi sana ambayo aliyapitia na ni wakati mzuri. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Be. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Za uzima.
Nzuri za uzima.
Salama kwema.
Kwema.
Nimefurahi kufika hapa.
Mimi pia nimefurahi kuwaona, maana ni kama miaka au miezi mingi tulipanga kuonana.
Ni miezi nafikiri kama mwaka unafika eh?
Ya mwaka unaweza kufika. Lakini namshukuru Mungu kuwa tuko pamoja leo.
Sawa.
Yeah.
Mimi pia najisikia amani vizuri kuona kumbe kuna magonjwa ambayo madaktari wanaweza wakashindwa kuyatibu, lakini yuko ambaye anaweza katibu mambo yote yale. Kwa hiyo hata wewe kama uko hapo una shida ambayo unahisi imekwama, una ndugu yako yuko hospitali au wewe unaangalia kipindi hiki umelala kitandani, una magonjwa fulani ambao labda daktari kakwambia hii haiwezekani, tunakuhesabia siku, lakini yuko ambaye anaweza akageuza hayo matokeo, ndio ambaye alimuokoa mtumishi hapa. Namzungumzia Yesu Kristo. Mtumishi, turudi nyuma kwanza, kwa majina unafahamika nani?
Amen. Nafahamika kama Rebecca Ng'wasa.
Rebecca.
Ng'wasa, John Ng'wasa, Dodoma.
Sawa, ni mwenyeji wa wapi? Dodoma. Mzaliwa kabisa.
Nimezaliwa kabisa Dodoma.
Chinangali, area B, area C, area A, area D.
Mimi nilizaliwa, yani nyumbani kabisa ni Matumbulu kunaitwa.
Okay.
Kijiji kinaitwa Matumbulu. Ni kijiji cha kwanza kama unaenda Iringa. Kupita ile njia ya katikati kuu.
Okay.
Ya.
Sawa. Tuanzie nyuma kidogo. Kila kitu kina sababu.
Ya.
Kabla ya kuokoka, yani wewe kuna maisha fulani uliyaishi nyuma.
Mengi sana.
Hem, tuanzie huko mpaka kwenye tatizo la ugonjwa na mpaka ulivyodumu nalo, shida ulizopitia, mpaka wale ambao walikuwa karibu na wewe waka
Ya. Wakaona kama hapa sasa tuko na marehemu badala ya mtu.
Ndio.
Okay. Mi kwanza niseme tu kuwa neno la Mungu linasema katika Zaburi 118 mstari wa 17 anasema, sitakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana.
Yeah.
Niko hapa kuyasimulia matendo makuu ya Bwana.
Amen. Amen.
Bwana amenitendea matendo makuu sana.
Amen.
Nilikuwa mkaidi, nilikuwa mjeuri. Lakini kwa nini mimi? Biblia inasema katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 kuwa alinichagua toka tumboni mwa mama yangu. Paulo mtume anasema mwanzoni nilikuwa hivi, nilikuwa naliudhi kanisa, nilikuwa hivi, lakini Mungu mwenyewe aliyenichagua kutoka tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo na mimi ninahisi nilichaguliwa toka tumboni mwa mama yangu, na nilichaguliwa kwa sababu ya wakati kama huu na mengine mengi, lakini wakati kama huu ambao ninataka kwenda kuwashuhudia watu habari kuu za Yesu Kristo.
Okay. Amen. Amen.
Amen. Sasa nianze tu, nilizaliwa kama kawaida, mtoto wa kawaida, na nikawa kwenye familia ya Kikristo.
Okay. Ndio.
Yaani unajua wengi tunakuwa tunazaliwa kwenye Ukristo, yani jina
Jina wa mazoea.
tukienda kama sijui hospitali au nani au kule polisi wakikuuliza wewe dini yako unasema Mkristo.
Ndio. Ndio.
Jina labda Rebecca nani.
Ndio.
Lakini nakuwa ni kama Ukristo wa jina.
Ndio.
Sio Wakristo ambao walitazamiwa.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ninaishi na wazazi wangu wote wawili. Tulikuwa pale Dodoma mjini, sehemu inaitwa Uhindini.
Okay.
Na mjini kabisa.
Ndio.
Sasa nilianza nasari.
Mm.
Nilivyoanza nasari ilikuwa pale jirani hakuna nasari nzuri.
Mm.
Nikawa nimepelekwa kanisa moja linaitwa kanisa la, yani kunaitwa Huruma, ni kanisa la Waroma.
Okay.
Waroma ambao wanajihusisha sana na elimu.
Okay.
Wako pia na shule ya sekondari ambao ni nzuri sana pale.
Sawa.
Basi nikawa nimeenda kusoma pale. Sasa kwa vile ni mbali, maana ilikuwa iko wanaita barabara ya kwenda Iringa, Iringa Road.
Mm. Ndio. Okay.
Ehe, na sisi tuko Uhindini. Sasa mtoto wa miaka kama 4 5 hivi kutoka hapo Uhindini mpaka kufika kule Huruma inakuwa ni kitambo.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo baba akawa ana usafiri wa pikipiki akawa ananipeleka, lakini ilifika mahali akawa ameona kuna rafiki yake mmoja hapo karibu na ile shule kwa anaweza kunipeleka pale.
Mm. Ndio.
Basi nikaenda pale, nikawa naishi pale, sasa naenda shule narudi.
Mm. Mm.
Sasa pale nilipata mateso. Yaani nikiwa na umri huo kama miaka 4 5, sikumbuki vizuri.
Mm.
Nikawa naosheshwa vyombo. Sasa nyumbani sioshi vyombo, wako wakubwa, wanafanya kazi zote. Lakini sasa nilipofika pale na wananifanya naosha vyombo.
Mm.
Alafu ikifika kwenye kula sasa,
Mm.
yani anapika ugali, ulikuwa nani ule ugali mlaini wa unga walikuwa zamani wanaloweka. Mpaka sasa hivi nafikiri huko maeneo ya Iringa, Mbeya wanafanya hivyo.
Okay.
Wanaloweka alafu wanaenda kusaga.
Sawa.
Kwa hiyo unakuwa unga ni mlaini kidogo ufanane na wangano. Kwa hiyo anapika ugali mlaini, alafu yeye anachukua ule ugali anaweka pembeni hivi ya sufuria, huyo bibi tulikuwa tunakaa naye.
Okay. Okay. Mm.
Sasa mimi anasema niingize pale katikati, alafu katoa tu hivi kaweka. Yaani katoa kwenye moto kaweka. Sasa napata shida, naungua, njaa inauma, natamani nichukue nile. Sasa nashindwa, nikitaka kuchukua huu ambao umepoa poa ameweka huku pembeni, anasema no, nani nichukue pale katikati ya kwake yeye.
Huwa pembeni ni kwa ajili ya nani? Okay.
Akiwa anakula tu anachukua anakula.
Mm.
Sasa mimi nahangaika sana, napeleka mkono naungua narudisha. Napeleka mkono naungua narudisha. Sasa nabaki na njaa.
Ndio.
Yaani mpaka baadaye unakuta ndo kidogo ugali umepoa, nakula kidogo ugali umeisha.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nabaki na njaa. Baadaye ananifanya nioshe vyombo vingi vilivyoliwa pale. Kulikuwa na kama familia mbili, kulikuwa na baba na mke wake, alafu na huyo bibi na mimi sasa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo vyombo vinarundikwa pamoja, natakiwa kuosha.
Ndio.
Kwa hiyo nikiviangalia vyombo afu tena mimi ninatamani kwenda kucheza na wenzangu.
Mm.
Kwa hiyo naosha hivyo kwa shida hivyo, namaliza ndio naruhusiwa kwenda kucheza. Kwa hiyo mimi nikaona kama ni manyanyaso, japokuwa huenda yeye alikuwa anaona ananifundisha, lakini mimi nikaona kama ni manyanyaso.
Okay. Ndio. Mm.
Sasa nikaanza kuwa na tabia ya kutoroka.
Okay.
Kwa hiyo vile ninavyotoka sasa kwenda shule, naondoka kabisa, naenda nyumbani.
Mm. Okay.
Najua nani baba tunapitaga njia hii na hii, naifuata hiyo mpaka nafika nyumbani.
Mm.
Nikifika nyumbani akija baba akinikuta, wewe kwa nini umerudi?
Mm.
Nenda shule. Alafu mimi nilikuwa mkimya sana. Yaani mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mambo labda nikishuhudia watu wengine ndo wanaweza kuyajua. Yaani ni mkimya, sina tabia ya kuongea, sio mwepesi wa kuongea ongea sana.
Okay, sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nanyamaza tu, ananichukua tena, ananipeleka kule. Anaweza kunifikisha, yani amenitua tu hivi.
Mm.
Nafuata tena nyuma ya ile pikipiki, yes, hana habari, anajua ameshaniacha.
Mm.
Namfuata hivi inaniacha na mimi naenda paka nafika nyumbani.
Ndio.
Baadaye sasa alivyoona hivyo, kuna siku moja ndio alivyonipeleka nikachukua nguo zangu zote nikazitupia kwenye dirisha, nikawa nimetoka.
Mm.
Sasa nilivyotoka nikawa nimeenda paka nyumbani. Kufika nyumbani alivyokuja baba akasema nirudi tena shule, nikasema no, siendi.
Mm.
Akanibembeleza, nikasema siendi. Akanitolea ukali, nikasema siendi. Alafu wakati huo kumbuka nilikuwa napigwa.
Mm.
Sasa nyumbani sijazoea kupigwa pigwa hivyo kwa sababu nilikuwa mtoto mtulivu, yani sina shida na mtu.
Ah.
Kwa nini wanipige?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nikawa ndo maisha haya, nikasema mimi siendi tena kule.
Kwa hiyo baba akawa amejitahidi akasema sasa kama uendi kule, kulikuwa na baba mmoja mfupi hivi, akasema nakupeleka ukauze chumvi kwa Paulo, alikuwa anaitwa Paulo.
Ndio. Okay.
Nikasema no, nikasema ndio niko tayari.
Mm.
Akasema uko tayari kwenda kuuza chumvi? Nikasema niko tayari. Kuliko kwenda shule.
Kipindi hiko una umri gani?
Kwenye miaka nafikiri 5 hivi.
Miaka 5. Okay, sawa.
5 kwenda 6, kwa sababu nilikuwa yani miaka ya nursery.
Sawa.
Yaani kama sio 4 basi 5 hivi.
Sawa.
Basi nikawa nimeenda, nikawa nimemwambia kuwa mimi niko tayari kwenda huko kuuza hizo chumvi na huyo mtu kuliko kupelekwa kule.
Mm. Ndio. Mm.
Akasema ni nini wewe unachokitaka? Akawa mkali sana. Nikasema baba siendi.
Mm.
Hapo labda niongee kidogo tu kuhusu elimu kuhusiana yani na hili swala.
Okay.
Mzazi unapoona mtoto anakataa sana mahali, yani jaribu usimpige, kwa sababu yule mtoto ni mdogo.
Mm. Okay.
Sehemu kama nzuri ataipenda.
Mm. Yeah.
Yani hata kama akienda mara kwanza ataipenda. Sasa ukiona haipendi, hebu jaribu kumtafiti kwa upole.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wengine wameweza ni afadhali mimi nilikuwa tu ni hayo mateso ya kawaida.
Yeah.
Huenda yule mtoto anakataa, kule mbele kuna mtu ambaye anambaka.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa unamuinsist tu nenda nenda bila kuuliza kusema ni yani tatizo ni nini, yani umprobe mpaka aweze kukwambia.
Mm. Ndio.
Ujifanye kuwa rafiki yake.
Sawa.
Kwa hiyo hapo tutaweza kupata kitu ambacho kitakuwa ni cha manufaa, watoto watakuwa safe.
Sawa.
Hata mtoto msichana wa kazi, ukiona unaondoka we mama, alafu mtoto analia sana anakulilia, ujue huku nyuma msichana wa kazi anaweza kuwa sio mzuri sana kwa mtoto wako.
Mm. Okay.
Basi kwa hiyo nikaishi hivyo, nikawa nimekataa shule kabisa, sikuweza kwenda tena shuleni.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimebaki. Baadaye sasa mama akawa ameenda kusoma, kuchukua upgrading.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sisi tukapelekwa kwa bibi Matumbulu sasa huko. Tunatoka pale bibi mwingine.
Bibi mwingine
Yule alikuwa bibi wa rafiki wa babangu.
wa rafiki wa baba. Sawa.
Sasa huyu ni bibi yetu kabisa aliyemzaa baba.
Sawa.
Basi tukaenda kule.
Mm.
Na tulipoenda kule ni mengi niliyashuhudia.
Mm.
Mengi. Unajua mtoto asipokuwa na baba na mama na tusipomfundisha vizuri, unakuta anaenda kukutana na hali ngumu mahali, haelewi afanye nini.
Mm. Ndio. Okay.
Yaani labda tu nielezee kwa namna hii, kuna ubakaji, kuna manyanyaso.
Ndio.
Unaweza kukuta mtoto anatoka shule akapigwa njiani, akafanyiwa chochote kile kibaya.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa akishafika pale labda akiwa anamwambia bibi, bibi kuna mtu ananipiga.
Mm.
Sasa yani bibi kutokana sijui na zile nguvu kuwa sio anatupenda, yani alikuwa anatupenda sana.
Mm.
Lakini ile nguvu ya kufanya kama anavyotakiwa kufanya mzazi inakosekana, yeye ufuatiliaji.
Kufuatilia. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo wazazi tujipange.
Mm.
Tukiamua kupata watoto tuwe tumejipanga vizuri ili ku make sure kuwa kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa katika malezi yanayostahili.
Okay, okay.
La sivyo tutazalisha kizazi ambacho kinakuwa na chuki na kinyongo sana, yani kitakuwa na mambo ya ajabu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu amelipuka tu amemfanyia kitendo cha ukatili mtu mwingine.
Mm. Ndio.
Mnajiuliza huu ukatili ameutoa wapi? Huenda huko nyuma alikuwa anafanyiwa ukatili lakini wazazi hawakuelewa.
Okay.
Kwa hiyo ndo kinaweza kutoka kitu kama hicho.
Sawa.
Kwa hiyo basi kule nilianza darasa la kwanza na la pili nikawa nimelisoma, kalimaliza.
Ndio.
Na wakati nasoma niliona talent moja ambayo ilikuwa kwangu.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kumobilize watoto.
Okay.
Yaani naweza kusema sasa twendeni tukajipikilishe, kundi zima linanifuata. Sasa twendeni tukacheze rede, kundi zima linanifuata.
Okay.
Alafu kulikuwa na upendo fulani. Mtu akipangwa timu, tunapanga timu hiyo ya rede, unakuta mtu anatamani sana awe kwenye timu yangu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo naweza kuchukua wadhaifu dhaifu wote nikawa nao, lakini hao wenye nguvu, lakini sisi tutashinda. Kwa hiyo kulikuwa na hali fulani ambayo mwanzoni sikuielewa, lakini kumbe Mungu alikuwa ananionyesha kuwa kuna ushindi kule mbele nakoelekea.
Mm. Okay, okay.
Basi tena nikamaliza hapo, nikaja darasa la tatu na kuendelea, nikawa niko Dodoma mjini, nikasoma shule ya Makole.
Okay.
Makole Dodoma. Darasa hilo la tatu mpaka kufika la sita.
Mm.
Tulipofika la sita, hapo ndo mambo yalibadilika sana kwangu.
Yaani niliona kama dunia imegeuka, haiko tena dunia ile ambayo nilikuwa nimeizoea.
Yalibadilikaje? Okay.
Iko hivyo. Wakati nilikuwa naenda, wakati huo nakumbuka nilikuwa darasa la 3.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nasoma shule ya msingi Makole.
Mm.
Mamangu alikuwa anafanya kazi kituo cha afya Makole.
Okay.
Sasa kituo cha afya kiko mbele ya kwangu, yani mbele ya shule yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunatoka nyumbani na mamangu, tunatembea njiani, tunaongea mambo mengi. Tunafika, nikifika shule nikiona nimewahi sana, napitiliza, naendelea kuwa na mama mpaka namfikisha karibu na kazini, afu mimi narudi.
Mm. Okay, okay. Sawa.
Siku moja nikaumwa.
Mm.
Nilivyoumwa nikaenda kuhudumiwa, nilikuwa nimebanwa na kifua.
Okay.
Kuhudumiwa wakawa wamenichoma sindano moja inaitwa Crystal Pen. Kila mtu anajua ni kali sana.
Okay, okay.
Sasa nilisikia maumivu sana. Sasa the way manesi walivyokuwa wananihendo, pole, nini, wakaniweka kitandani nikalala. Nikasema ha, yani hii kazi ndo nayoitaka hii. Kumbe manesi ndo wako hivi, yani manesi mimi nilikuwa naona kama ni watu fulani hivi wakatili, yani hivyo.
Ndio. Akili ya kitoto.
Lakini akili ya kitoto.
Ndio.
Kwa vile wanavyomchoma mtu sindano kuwa ni mkatili.
Okay, okay.
Yani lakini baadaye walivyokuja kuni take care hivyo, nikasema ha, kumbe manesi ni wazuri. Nikamwambia mama yangu. Nikasema mama, mimi nataka niwe nesi. Mama yangu akasema utakuwa nesi mwanangu.
Mm.
Lakini ilipofika darasa la 6, mama yangu alifariki.
Mm. Ah, okay.
Ya, alifariki.
Ndio.
Sasa kuanzia pale moyo wangu uliingia uchungu sana.
Okay.
Na inasemekana kama nakumbuka vizuri, maana nilikuwa bado mdogo, anasema kuwa alikufa na kansa ya mfuko, yani stomach. Stomach ni tumbo, yani kuna tumbo na mfuko wa chakula, ya mfuko wa chakula.
Tumbo. Mm. Kasa utumbo. Mfuko chakula. Okay.
Pale chakula kikitoka kwenye esophagus kinaenda hapo sasa kwenye stomach, kwenye hilo tumbo sasa la chakula.
Okay, okay.
Alafu baadaye ndo linaweza kwenda kwenye tumbo hili la mautumbo yote.
Mm. Okay, okay.
Basi sasa alivyofariki, yani nilijisikia mpweke sana. Yani upendo wa mama ulikuwa umeni overlap, umenienea kiasi kwamba yani sikuwa naona yani kuwa yani niko na huzuni.
Ndio.
Huzuni haikuwepo kwangu.
Okay. Okay, okay.
Nikawa nasikia wakati mwingi ni furaha.
Ndio.
Sasa mama alivyokufa ilikuwa shida. Na wakati huo, wakati niko na mama, nilikuwa pia na ugonjwa wa pumu.
Mm.
Ilinipelekea yani wazazi kusema yani nisiwe nafanya fanya kazi. Maana ilivyofika darasa la 6 mwanzoni ndio nilijikuta nina pumu.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo nikawa kazi nyingi sifanyi hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa mama alivyofariki nilisikia huzuni fulani hivi imeingia ndani. Kiasi kwamba kama kuna wimbo unaimbwa kawaida tu napita labda sehemu nikakuta kuna wimbo wenye melody ile ya huzuni huzuni, unakuta naanza kulia.
Mm. Mm. Okay.
Na wakati mwingine kuna nyimbo nilikuwa naimba najikuta nalia. Kwa hiyo ndani kukawa na huzuni kubwa sana.
Sawa.
Baadaye nikawa nimetoka pale nikaenda kumalizia shule kijiji kimoja kinaitwa Lamaiti.
Ndio.
Iko wilaya ya Bahi.
Okay.
Sasa nilipokuwa kule,
Mm.
dada yangu nilienda na dada mtoto wa baba mkubwa.
Mm.
Nilienda kule kumalizia darasa la 6 na la 7.
Okay.
Sasa nilipokuwa kule,
Mm.
nilienda nikawa vizuri tu, ninasoma, ninafaulu vizuri, na hivyo niko na mwalimu akawa ananifundisha hesabu, alikuwa mwalimu mzuri sana wa hesabu na Kiingereza.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo akawa ananifundisha, nikitoka shule ananifundisha, nikawa mzuri sana. Kwa hiyo kati ya watu watatu darasani na mimi nikawa miongoni mwa hao.
Mm. Safi.
Sasa tukaenda, dada yangu nakumbuka siku moja aliniambia.
Mm.
Akasema, ukitaka usipate mimba usikae na mwanaume.
Okay.
Usikae na mwanaume.
Mm.
Sasa aliposema usikae na mwanaume, mimi nilifikiri yani kukaa hivi hata kama kwenye daladala hivi siti moja. Yani hakuwa na ufafanuzi kwangu mzuri.
Ah, okay, sawa.
Ya. Sasa hapa labda niongee kidogo tu elimu kwa wazazi.
Sawa.
Sasa hivi tuko kwenye hali ya utandawazi.
Okay.
Hata kama wewe hujampa simu mtoto, mtoto anaweza kupata simu kwa mtu yoyote.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tuwe wazi, tuwaambie watu, tuwaambie watoto wetu kuhusiana na hali ya miili yao, kuhusiana na Vile anavyokuwa atakuwaje kuhusiana na matamanio ya wanaume wasio kujikinga.
Mm. Okay.
Na zaidi sana, hebu wazazi tuokoke. Yaani sijui nalisema hili, tuokoke. Tukiokoka tunaweza kufundishwa jinsi gani ya kuweza kuwafanya watoto pia na wenyewe wakawa katika wokovu.
Sawa.
Na hiyo itasaidia sana kuwatoa watoto katika mambo mabaya.
Sawa.
Kwa hiyo sasa, nilivyomaliza darasa 7 nilirudi mjini kwa baba.
Ndio.
Wakati huo tulikuwa tunaishi sehemu moja inaitwa Chadulu, Dodoma.
Shadulu.
Chadulu, iko karibu na Makole.
Sawa.
Basi sasa wakati sasa tunaishi huko, sorry. Wakati tunaishi hapo
Yeah.
nikawa nimepata kazi.
Ndio.
Yaani nimemaliza tu darasa 7 nikapata kazi.
Sawa.
Nilikuwa naenda kwa mtu anaitwa Mr. Kalipaga, ila sasa hivi ni late, ni marehemu.
Okay.
Mr. Kalipaga ambaye alikuwa anatengeneza hizi plate number za magari.
Sawa.
Nilipofika pale kwa muda mfupi, nilikuwa nashangaa. Kwa muda mfupi niliweza kuimaster ile kazi. Utafikiri mtu ambaye ameshasoma sijui amemaliza form 4 akaenda hata chuo. Yaani nikaimaster, nikaweza kuwa napokea oda, ninaweza kuzipangilia, nikazipeleka, hakuna kukosea namba.
Okay, okay.
Manake lazima ukipokea oda uandike vizuri zile numbers ili kule wakienda kuprint zitoke namba hiyo.
Yeah. Ndio, ndio.
Sasa fikiria kwa mfano huyu ana labda T D D D alafu huku labda 405.
Ndio.
Sasa wewe ukaandika 406. Lazima hiyo itakuwa sio tena ya gari hilo.
Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo sasa nikawa nina uwezo wa kuandika namba vizuri, zikawa hazikosei kosei tena.
Ndio.
Yaani kukawa na hicho kitu.
Sawa.
Yule kaka alinipenda sana. Alikuwa baba wakati huo.
Okay.
Alinipenda sana. Akawa yani siku moja akawa ameniambia twende dukani. Chagua unachotaka, nguo na viatu.
Okay, okay.
Nikachagua, akasema nitakuwa nakukata kidogo kidogo kwenye mshahara. Basi mimi nikachagua, nikafurahia.
Yeah.
Maana alinipeleka duka la maana.
Ah, sawa, zuri, la gharama kidogo.
Zuri, la gharama kidogo. Kwa hiyo nikachagua nguo nilizozipenda, nikachagua viatu, nikawa nimeondoka.
Okay. Ndio.
Sasa nilivyokuwa nimeondoka, ilivyofika mwisho wa mwezi hakunikata mshahara.
Ndio.
Mwezi unaofuata hakunikata. Nikamwambia mbona haunikati vile tulivyokubaliana?
Yeah.
Sijui alinijibu nini, sikumbuki, imekuwa muda kidogo.
Okay.
Baadaye mimi nikaona tu ni sawa. Lakini hapa wasichana tuwe tunaangalia sana. Mtu hawezi kukupa zawadi ya bure.
Okay.
Mtu hawezi kukupa zawadi ya bure.
Japo zipo zile za motisha kazini. Wapo waaminifu.
Ehe, motisha kazini ya.
Okay.
Zipo. Lakini most of them, yani kama anakupa motisha atakupa na watu wengine wataona.
Ah, okay, sawa.
Lakini kuna zile zawadi ambazo anakuambia njoo kinyemela uende. Ndugu yangu hapo uangalie sana.
Sawa.
Na pia nikawa nina sijui ni nini, lakini vijana wakawa wengi wanakuja. Si unajua embe likiwa liko mtini linaanza kuiva.
Yeah.
Kila litapondwa mawe linataka kupopolewa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo vijana walikuwa wanakuja.
Ndio.
Nakumbuka siku moja
Yeah.
alikuja kijana mmoja ana duka Mchaga. Sorry. Sijui naruhusiwa.
Ah, si kabila lake au ni kawaida, ni kawaida.
Alikuwa Mchaga. Ya.
Kwa mfano mimi Mbena hapa, wewe una kabila lako, wewe mtazamaji una kabila lako. Kwa ni kawaida.
Sawa sawa. Basi akanichukua. Akasema twende mara moja pale. Na mimi nikaondoka. Unajua nilikuwa na courage.
Okay.
Yaani sikuwa muoga muoga, nilikuwa na courage.
Ndio.
Nina siri lakini nina courage.
Okay.
Yaani siogopi kitu.
Sawa.
Basi nikawa nimeenda na yule kaka.
Ndio.
Kuja na shangaa naingia, akasema ngoja tuingie kidogo hapa ndani afu tutatoka. Sasa kuingia kuna zile nyumba, watu kama wanajua kule alikuwa Mji Mpya kama sikosei, Mji Mpya. Kuna nyumba huku kunakuwa na vyumba, huku vyumba afu katikati koldo. Sasa kwenye lile koldo wapo wakina mama wanapika.
Ndio. Sawa.
Yaani wengi wengi tu, huyu ametoka anapikia hapa, huyu anapikia hapa.
Ndio, ndio.
Sasa tukawa tumeingia, tukaingia kwenye ile nyumba yake.
Yeah.
Tulipoingia kwenye ile nyumba, sasa wale nje kina mama.
Yeah.
Sasa nimeshaingia, niko ndani. Mimi niko free. Nimeenda nimekaa kwenye kitanda, alikuwa na kitanda hivi afu kuna hapo mbele kuna kabati lina kioo.
Okay.
Nimekaa kwenye kitanda, niko kwenye kabati najiangalia kwenye kabati lile lenye kioo.
Ndio.
Yaani sina wasiwasi wowote.
Okay.
Nikasikia huko nje wakina mama wanacheka. Ehe, anaanza kuchukua wanafunzi sasa. Yaani maneno kama hayo.
Okay, okay.
Sasa mimi sikuelewa, lakini nikashangaa yule akaniambia, "Hem, twende, twende tuondoke."
Ndio. Mm.
Nikamwambia, "Vipi, mbona ndio tumefika?" Akasema, "Twende, twende tuondoke."
Okay.
Basi mimi nikamfuata, nikawa nimetoka, akafunga mlango. Yaani mimi naenda pale kwenye korido nasalimia, shikamo, shikamo.
Ah, sawa.
Hata sijui kama mbuzi anaenda machinjioni.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeenda, ndo wakawa wametoka hivyo wale wakina mama walivyocheka.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo pia wakina mama tusisite. Mfano kama unaona mtu kama huyo anafanya kitendo kama hicho na unajua kabisa huyu sio mke wake, hebu tuwe na ujasiri hata kumwambia we mtoto usiingie huko.
Mm. Mm.
Japokuwa yani kwa sasa hivi naona yani haitawezekana. Watu
Ah, inawezekana mtu tu ukiamua kuongea.
anakuambia akwambie we mwenyewe ukatae, lakini akwambie akutoe kwenye ile hatari.
Eh. Sawa.
Basi kwa hiyo nikawa nimetoka. Sasa siku nyingine tena kuna kijana mmoja tulikuwa tunatoka na bosi, tunaenda mahali tunakula mchana ule.
Ndio. Ndio. Okay.
Kulikuwa kunaitwa hoteli, ilikuwa inaitwaje? Natamani nikumbuke jina lake limenitoka.
Haina shida, ukikumbuka mbele utatutajia.
Ya. Sasa ile hoteli, yani zamani ilikuwa hoteli zinaitwa hoteli kwa sababu zinauza vyakula.
Mm.
Sasa hivi inaitwa hoteli kwa sababu iko na vyumba pia vya kulala.
Ndio.
Ya. Lakini zamani ilikuwa vyakula. Kwa hiyo tukawa tumeenda pale.
Ndio.
Sasa unakuta huko mbele kuna mhudumu kijana ananiangalia hivi.
Ndio. Okay.
Mimi nimekaa hivi, bosi wangu kakaa yeye kwenye meza kwa huko ananiangalia mimi.
Mm. Okay.
Mimi nimekaa huko. Sasa yule kijana ananifanyia ishara, yani kama vile ananipenda.
Mm. Okay. Ni ile approach ya kizamani?
Ile ananiambia ananipenda. Sasa mimi namuangalia.
Okay.
Yaani ananiangalia, anasefu chakula akishamaliza anakaa kule mbele, ananiangalia. Ah, mimi hata sijali.
Okay.
Nani bosi wangu ananiambia sasa mimi labda leo nasafiri, kwa hiyo wewe utafanya hichi na hichi, nasema sawa, sawa.
Ndio. Sawa.
Basi sasa siku moja yule kijana si anafahamu ofisi ya yule bosi wangu huyo Mr.
Ndio, ndio.
Kalipaga, akawa amekuja ofisini.
Ndio. Okay.
Alisikia kuwa ananiambia anasafiri.
Eh.
Sasa yeye akawa amekuja.
Mm.
Sasa alipokuja
Mhm.
yani hichi kitu nakiongea tu, lakini ndugu zangu, yani kama nilivyosema, muwafundishe watoto kuwa yani katika yani makuzi yale kuna vitu huwaga vinatokea.
Okay.
Sasa yule kaka alikuja, nikawa niko ofisini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo bosi akiondoka mimi nakaa kile kiti cha bosi.
Okay.
Akaja paka pale. Sijui alinishikaje. Yaani nilisikia kama nimepigwa shoti ya umeme.
Okay.
Yaani sisemi hivi kwa sababu sijui ya nini, nasema tu kwa sababu nataka watu wajifunze jamani.
Na ilikuwa ni uhalisia.
Uhalisia ya.
Sawa, kwa wewe zungumza.
Sasa nikaanza kushangaa.
Mm.
Huyu ni mchawi. Yaani mimi nikawa nawaza yani ni mchawi, yani kaniloga.
Okay, okay.
Kwa nini yani nimesikia hivi?
Okay, okay.
Yaani nikachanganyikiwa yani.
Okay.
Sasa nikasema huyu mchawi au nini?
Ndio.
Au ana zile nani za kunyonya damu. Yaani zamani ilikuwaga wanyonya damu au wakati huo enzi zetu.
Ndio.
Kulikuwa na wanyonya damu wengi.
Ndio.
Sasa yani nawaza tu vitu vingi sielewi.
Ndio.
Basi sasa akawa ametoka. Sasa sijui kuna mtu aligonga, akawa ametoka. Yaani ametoka lakini ameniacha mimi nimechanganyikiwa.
Mm. Okay, okay.
Sasa akawa ameniambia kuwa baadaye jioni nakuja kukuletea nani taxi, twende mahali tukakae tu tupumzike.
Okay. Okay.
Sasa mimi hofu ilinishika sana. Nikasema hivi huyu mtu aliyenifanyia hivi huko si ataniua kabisa. Yaani kama vile yani mawazo kama hayo.
Okay, okay. Sawa.
Sasa ilipofika alisema ataleta saa 10, maana ndio nilikuwa nafunga ofisi.
Ndio.
Kitu kama saa 10 au saa 11.
Okay.
Mimi nilipofika saa 9 tu nikawaaga pale, nikasema jamani, mimi naombeni niondoke.
Ndio.
Wakasema leo mbona unawahi? Nikasema na nimeamua tu kuwahi nyumbani. Kwa hiyo alipokuja huku nyuma sidhani kama sija alikuja akakuta hakuna mtu.
Eh. Mm.
Basi kesho yake tena akaja akaniambia mbona nilileta taxi haukuwepo?
Ndio.
Nikamwambia nilipata shida nikaenda nyumbani. Basi leo nakuletea tena.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Baadaye tena alipoleta akakuta sipo. Naona aliona tu huyu hataki, akawa ameachana na mimi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo humu makazini, sehemu nyingi, yani binti anapokuwa binti, basi
Ndio.
nilivyokuwa kwenye hiyo kazi nikawa siku moja nimalizie hili pia, nikiwa hapo kazini.
Ndio. Sawa.
Bosi wangu aliniita.
Okay.
Akasema njoo nikupe maagizo, mimi nataka kusafiri.
Ndio.
Akaniita hotelini. Ni mara nyingi alikuwa ananiita, sio tu siku hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anafika anakupa maelekezo, hizi nani iko hivi na hivi na hivi, watu wakija sijui fanya hivi. Sasa yeye anaondoka.
Mm.
Sasa siku hiyo akaniita. Nilipofika nikaona kama amebadilika, sio kama bosi yule wa mwanzo.
Mm.
Nikaanza kuona yani yuko na hali ya tofauti. Basi nikaja nikaanza kushangaa kwa nini yuko hivi.
Mm.
Baadaye nilivyoona hivyo akawa anataka sasa nikae kwenye kitanda. Nikamwambia mimi napiga kelele sasa. Yaani likanijia tu wazo kuwa nipige kelele.
Ndio. Ndio.
Basi nilivyotaka kupiga kelele akasema basi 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 basi. Akawa amenifungulia mlango nikaondoka. Na kumbe hakuwa na maagizo yoyote.
Okay.
Nikarudi nyumbani. Niliacha kazi kama siku mbili tatu, baadaye akampigia simu baba, baba akanilazimisha nenda kazini, nikaenda.
Ndio. Sawa.
Basi ni kama matatizo kama hayo. Lakini nimalizie kabisa habari ya huyu, miaka kama
Mm.
yani nilivyoenda chuo sasa, miaka kama mitatu ilipita au minne.
Ndio. Mm.
Nilivyoenda chuo nikasikia kuwa kulikuwa na dada yake.
Ndio.
Nikasikia kuwa yule baba alikufa na alikuwa na HIV.
Ah, okay.
Ya.
Mm.
Sasa ina maana alikufa tu mwaka uliofuatia akawa amekufa.
Ah, sawa, sawa.
Kwa hiyo ina maana mimi hata nisingekuwepo labda, lakini Mungu alijaribu kuniokoa katika hilo pia.
Amen, amen. Ah, wewe ungekuwepo.
Amen.
Wewe ulishachaguliwa.
Amen. Lakini wakati mwingine Mungu anakuepusha, akiona hili linaweza kukupeleka, ndio hivyo anakuepusha kabisa.
Eh? Eh. Sawa.
Basi nilipomaliza hapo nikaenda chuo cha nursing.
Mm. Mm.
Maana nilimwambia baba kule darasa 7 nilifeli.
Ndio.
Ndio maana nikaja kufanya kazi almost one year, mwaka mmoja.
Sawa.
Sasa nilivyofeli baba akawa amesema niende kwenye shule ya kulipia. Nikasema no, naomba unipeleke chuo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kwenda shule ya sekondari nikawa nimeenda chuo nikiwa darasa la 7.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu nikawa nimefanikiwa, nimesoma, nimefaulu.
Okay. Mm.
Japokuwa hapo katikati kulikuwa na ugumu, kama nilivyosema nilikuwa mkimya sana.
Mm.
Nikawa nafika mahali naishiwa matumizi, lakini sasa sisemi, yani sijui nashindwa jinsi ya kusema, nakaa kimya.
Okay. Mm.
Ilifika siku moja nilizidiwa kabisa, sina madaftari.
Yeah.
Sasa kuna binti mmoja kama atakuwa ananisikiliza, anaitwa Elizabeth.
Usimtaje Haya, umetaja moja linatosha.
Anaitwa Elizabeth.
Sijataja mawili. Taja tu moja. Sawa. Mm.
Nilimuibia counter.
Kaa accountable.
Counter book kutokana na kule kuishiwa nikiwa chuo.
Mm. Sawa. Sawa.
Sasa kumbe katikati ya lile counter ameliandika jina lake.
Ah, okay.
Akasema mimi nimeibiwa counter, lakini mimi nalijua counter langu.
Mm.
Sasa kila mtu atoe makaunta yake hapa tuangalie.
Yeah.
Mimi nikasema atalijuaje? Si nikatoa.
Mm.
Akaanza kupekua karatasi moja baada ya jingine. Kwenda tunakuta jina liko pale katikati. Aisee, aibu ya mwaka. Tokea hapo nikasema mimi siibi tena.
Yeah. Okay, okay.
Basi kaendelea, na kutokana na huo ugumu wa maisha nilimuona Mungu.
Mm. Yeah. Okay.
Hapo naomba nielezee kidogo.
Sawa.
Kuna siku moja nilikuwa nimeamka, ilikuwa Jumamosi.
Ndio.
Sina sabuni, sina chochote, na kule uji tulikuwa tunapewa tu sukari, unakuta wewe kama unataka kuiongeza unaongeza wewe.
Mm.
Kwa hiyo sina sukari, sina chochote yani.
Sawa.
Sasa nimekaa hivi nikawa nimelala, wenzangu wanatoka wanafua, mimi siendi kwa sababu sina sabuni ya kufua.
Yeah.
Akaja nikasikia mtu ananiita, Rebecca njoo una mgeni.
Mm.
Ana gari, ananiambia. Nikasema mgeni mwenye gari.
Ndio.
Basi mimi nikatoka. Kutoka naenda nikamkuta mdogo wake na yule baba mdogo ambao nilikuwa naishi kule wakati niko nursery.
Ah, sawa. Kwa bibi kule?
Kule kwa bibi.
Yeah.
Kaja kunitembelea.
Okay.
Kwa wakati huo akawa amenipa 1500.
Sawa.
Yaani ilikuwa hela kubwa sana.
Okay.
Nikanunua sabuni, nikachangamka, nilikuwa kama mgonjwa.
Ndio.
Lakini nikapona, nikanunua sabuni, nikaenda nikafua, nikafanya kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo. Pia wakati huo nilikuwa sijui kushukuru, nisidanganye.
Mm.
Wakati huo nilikuwa sijaokoka, sijui hata kushukuru.
Okay.
Pia tukaenda, nikawa pia nimeishiwa, akaja kijana mmoja wa hivi wa Kiarabu. Huyo ndio mpaka alinisababishia matatizo.
Okay.
Alikuwa ananiletea hizi Colgate kubwa.
Mm.
Ananiletea yani vitu vyote, sabuni nini.
Mm.
Sasa siku moja akawa ameniambia, tukawa tumeenda, tulikuwa tuna ukiitwa una mgeni unaenda sehemu inaitwa recreation.
Yeah. Ndio.
Kuna li hall fulani hivi. Kwa hiyo unaenda pale unampa huyo mtu, yani unamuona huyo mtu mnaongea ya.
Ndio. Mnaongea. Ndio.
Basi sasa alivyonipa vile vitu siku hiyo aliniletea vitu vingi.
Yeah.
Sasa baadaye akasema naomba nikubusu. Ikawa mtihani.
Mhm. Mm.
Lakini baadaye nikawa nimekubali hivyo hivyo kwa shingo upande. Sasa mtu keshakupa vile vitu unafanyaje? Kwa hiyo nikawa nimekubali, akawa amenibusu.
Okay.
Kunibusu tu, mwalimu kumbe anapita.
Mm.
Akakuta ndo ile action ya kubusiwa. Akawa amenipeleka ofisini, nikawa nimeandika statement.
Mm. Mm.
Nilikuwa yani mtundu sana. Huwezi amini ile statement ilikaa kwa muda fulani tu kule kwa walimu.
Kuko shule chuo kilikuwa kiruhusu watu kubusiana?
Ilikuwa chuo. Wakati huo unaonekana muuni.
Ah, inaonekana muone.
Unaonekana yani kama sio tu umeishia hapo kubusu. Ina maana yani kuna mambo mengine unafanya.
Ah, okay. Ah, sawa.
Ya. Basi sasa nikawa nimeenda, nilikuwa mtundu sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda nikaingia kule nani kwa walimu. Yaani mwalimu alitoka dakika kadhaa. Sasa si wamepanga zile files kwa alphabet.
Ndio.
Nikaenda kwenye R, nikachomoa lile nani, nikatafuta nikaona faili langu, nikachomoa barua, nikaiweka huku, nafikiri niliweka huku ili isionekane.
Okay.
Nikarudisha faili, nikawa nimepita. Kwenda kidogo tunakutana na mwalimu, hakugundua kitu nimeweka huku. Nilichana chana ile barua vipande vidogo vidogo, nikasema hii akiipata baba mimi nimekuisha.